Mi nataka tu kuongea jambo kidogo tu.
Na OYBN breaking news moja kwa moja mpaka Roysambu, barabara zote za kuelekea Murang'a tunajua kama Murang'a Road and Thika Road, mabarabara yale yanaelekea upande wa Murang'a, Embu, Meru na Nyeri, hata Garissa na Isiolo, moja kwa moja kwa hii barabara Gen Z wakasema hawataweka salamu tena. JC wakasema lazima leo kukuwa Jumapili wakapatie mtu salamu zao. Hiyo ni barabara ukiipenda super highway. Hiyo ni mwendo wa masaa hayo, lakini mwendo wa hivi jioni, the same barabara hiyo hiyo unayoiona hapo, mioto, makaa barabarani, mawe barabarani zimefurika sehemu mbalimbali, ukitelemuka ukipenda Kahawa West.
Oka.
Roysambu inaelekea maungano ya barabara ya kuelekea Kamiti au ukipenda Kahawa West, na ingine inaelekea Mwiki inayovuka mpaka Njiru, na kuna ile inabaki pale ya kuelekea Thika. Hapo ndipo inajulikana kama Super Highway. Roysambu hapo hapo kuna njia inaitwa Lumumba inavuka ikirudi bypass. Na kwa hiyo nataka utazame hizi barabara leo zilielekea ndani na nje ya Jesus Winner. Nataka ukamatie hapo nikikuomba like zako, comment zako, ningeomba usubscribe. Leo ni Jumapili, wakati barabara zilifungwa, hawa waumini na wao walisema wamekasirika sana, kanisa wataipeleka pale kwa mto. Ukiangalia pale chini pale kuna mto iko pale pale chini pale. Angalia waumini wamegoma kama Jesus Winner haitafunguliwa na kama JC hawatasikizwa, walisema wataenda kustaki mambo hayo kwa maji. Wameshida kwa maji. Angalia, ni wamama na mavazi ya kimadhabahu, wakasema mpaka matakwa ya Gen Z yatimizwe. Wamejirusha kwa maji kwa sababu ya uchungu. Basi kituo ni chako, ukipenda OYBN Breaking News, ukipenda Oh Yes Breaking News. Najiomba usubscribe, usubscribe moja kwa moja. Msema kesho ni muongo, dawa ya deni ni kuilipa. Nikiachana na wanaokatalia ndani ya maji, kwa sababu Thika Road inaelekea Jesus Winner kusalimia mtumishi Mwai, waliona watumbukie kwa mto wakaweze kushtaki mashtaka haya ndani ya maji.
Ndivyo mambo yameshida kwenye shughuli zote leo.
Nataka tu kuongea jambo kidogo tu. Leo tumekuja kuabudu church na tumekuja Yesu Mshindi hapa, na pale hivyo kwa gate tumeona maboys kama saba wamewekwa kwa Subaru moja. So hatujui kwa nini wasee tumekuja kuabudu na wase
Nataka usikize hilo hapo tena. Maboi kadhaa wamewekwa kwa Subaru. Nini inafanya maboi wakienda wawekwa kwa Subaru? Hiyo ni swali.
Nataka tu kuongea, mimi nataka tu kuongea jambo kidogo tu. Leo tumekuja kuabudu church na tumekuja Yesu Mshindi hapa, na pale hivyo kwa gate tumeona maboys kama saba wamewekwa kwa Subaru moja. So hatujui kwa nini wasee tumekuja kuabudu na wase na tunakuja kuwekwa kwa Subaru. So ni hii maneno ifai kukua hivyo kwa sababu sisi tumekuja kuabudu na watu.
Kiza mtazamaji na msikizaji wa OYBN Breaking News. Ikiwa ni kanisa itafanya maboys wawekwe kwa buti ya Subaru, kisa wapatikane hawapatikani tena, au mili yao inapatikana imetupwa hapa na pale, lawama hii yote itasukumiwa nani? Nani atakayegharimia hawa ambao wamewekwa kwa Subaru? Hatujui leo ni wangapi wamejipata kwa Subaru, lakini JC walisema salamu zao ni kuenda kumuona mtumishi anajulikana kama Pastor Mwai aliyegonga vichwa vya habari baada ya ruzuku ya ekari 3 za samba inayosemekana ina changamoto zake. Akasukumiwa milioni 20 na kukawa na ahadi ya zaidi ya milioni 100. JC Mulala Hoi alipopatwa na sauti hiyo akasikia amekosa tumaini la kuishi. Akatamani na akatangaza siku ya kuenda kuuliza hapo pesa ilipeanwa, kana kwamba ni nchi ilikosa nafasi ya kutumikiwa kwa zile pesa, yaani mahospitali yametosereka dawa, yaani kumekosa nafasi nyingine ya kitu kingine kufanywa, ndiposa pesa ipelekwe pale kwa madhehebu. JC aliamua leo kwenda kuuliza swali lake, lakini tumesikia wakaweza kukamatika na kuwekwa nyuma ya magari kama ukipenda boot. Vijana hawa wanapojipata kwenye shida, wakulaumiwa ni nani? Kanisa inaweza changia watoto waweze kupotea? Kanisa linaweza kuwa mstari wa mbele kuchangia mauti? Ni nini kinasumbua nchi ya Kenya? Kenya imerogwa na mlogi akafa, au Kenya ni kitu gani cha isubua? Watoto watakufa hadi lini? Kenya ilianzia kule Shakahola na ikapita na watu wengi sana, ikawa ni masaka. Kenya ikakuja ikajipata Kwale, halaiki ya wengi sana wasiokandilika wakawa wanaelea ndani ya dibwi, ukipenda swam. Kila mahali, mahali popote kuna matimbo. Watoto walitolewa kama Juja na kadhalika. Mabarabarani na mitoni, maafa ya vijana ilipatikana. Ni hadi lini vijana watakufa? Vijana walitangaza wana haja ya kusalimia kasisi baada ya kupokezwa mrudikano wa kitita cha pesa.
Nani wa kulaumiwa?
Wengine wanawekwa kwa Subaru. Hii security wote wametuletea ni kwa sababu tunakuja kusema hiyo tunakuja kuuliza hiyo pesa imepeanwa kwa nini? Kama yeye anajua anataka kupeana pesa na kusaidia, mbona asiende pale hivyo Turkana wakati watoto hata wana shade, wamekaa chini ya mawe, wanaanza aende atengeneze hizo maclasses. You can imagine 22 million inaweza tengeneza how many classes? Jana nimeenda hospitali. Jana nimeenda hospitali.
Hata kama ni za mabati, man.
Jana nimeenda hospitali.
Hata nyasi.
Jana nimeenda hospitali na sikuanga mgonjwa, nilikuwa nimeenda kufanya investigation zangu. I'm telling you the truth, SHA hakuna mahali inafanya kazi.
Hakuna.
That hiyo naweza kukuassure. Hakuna mahali SHA inafanya kazi.
Hiyo ni porojo.
Hii pesa anafaa kuwa ameweka tisa hata kwa health sector ndio watu waendelee kutibika. Saa hii president ametoa hiyo pesa. Anasema ni pesa okay, watu wengine wa church yake hapa kwa hii church hii pastor hii wa hii church wanaanza kusema hiyo ni pesa ya Ruto. Huyu mtu anafanya kazi gani apart from president? Kazi gani ndio inaweza kuwa inatoa hiyo 22 million? Huyu mtu kwa pa month anapatiwa sijui 1.4. 1.4 hiyo ni mshahara miaka, hiyo ni mshahara miezi ngapi ndio akuja patiana hapa hivi? Ndio akuja patiana hapa kwa church. So tuache kudanganyana, tuache kubebana ujinga, tuache kudanganyana. Hii pesa iache kupatiana hapa. What some people are suffering. Watu wengine hata saa hii leo hata hawajakula na hata ajua anaenda kudish nini, lakini unakuja kupatiana hapa hivi kwa hii church hapa hivi. Na huyo mtu ako na pesa mingi, na huyo mtu ako na pesa mingi, hata hii church inatoa sadaka mingi sana. So ile kitu iko na sisi watu wengine wenye tuko hapa, mimi nataka kuambia hii mambo ati sijui mnasema ati sijui Raila sijui afanye nini. This man hakuna change atakuja kuleta hii Kenya. I'm telling you, hakuna change, hakuna change huyu mtu atakuja kuleta Kenya.
Pesa waende wote, twende.
Swali ibuka ni je, Mkenya atakuja kusikizwa lini? Mkenya anaponena anatiwa nyuma ya Subaru na kisa anakosa kupatikana. JC walichukua barabara wakaulize pesa yao, na wakasema wameenda mahospitali, wakasema saa haifanyi kazi. Wakaenda kuuliza, na hii pesa imetolewa saa ikiwa haifanyi kazi, kuna shida gani? Wakajipata ndani ya buti ya Subaru. Nauliza, wakulaumiwa kwa kizaazaa hiki ni nani? Kanisa wanaulizana nini na vijana wa Gen Z? Ni nini kimepungukia Mkenya? Mkenya atatulia lini pasipo hangaiko? Ni nini kimefanya JC wapatikane kwa barabara? Ni hadi lini JC wataendelea na kubebwa? Swali ibuka ni je, mkosa ni nani? Na kwa hivyo kituo ni chako OYBN Breaking News, ukipenda Oh Yes Breaking News. Kitabu ni cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 4. Mathayo mlango wa 6 aya ya 4. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nani wa kulaumiwa? Nani wa kulaumiwa? Kituo ni chako OYBN Breaking News. Naomba usubscribe, like and comment and share.